Mashaka yameendelea kutawala kwa Diamond Platnumz na watu wakianza sasa kuanza kufukua makaburi na wakiamini kwamba hata gari la Rolls Royce huenda kwa asilimia kubwa alipewa na mwamba P'Diddy, na hata ile nyumba inayopatikana South Africa pia watu wameshaanza kudirect kabisa na kuweza kujipa uhakika kwamba mchongo huo umeweza kutengenezwa na kuweza kumpa jeuri Diamond kwa sababu ya P'Diddy. Kwa hiyo watu washaanza kusahau jitihada na ubora aliyokuwa nao katika kazi Diamond Platnumz, na watu wanaamini kwamba kwa asilimia kubwa yale makubwa aliweza kuyafanya Diamond katika mziki pia yametegemewa na nguvu ya P'Diddy. Lakini hata katika swala zima la kuweza kupata maokoto na kuwa na utajiri pia kwa Diamond na kuweza kusumbua kwa hapa Tanzania pia imeweza kupewa nguvu kubwa na P'Diddy. So imekuwa ni swala ambalo linabidi Diamond aweze kupata airtime ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anatenga muda na wasaa kuweza kuzungumza na mashabiki, na kama itashindikana kuweza kufanya exclusive interview, basi inabidi aingie live kama ni kwenye Instagram ama kuingia live katika mtandao wote, ili mradi aweze kuzungumza na wananchi na watu waweze kuelewa ni nini kilichotokea, lakini pia aweze kukubali pia katika yale maswali atakayokuwa anaulizwa na mashabiki, ili mradi watu wakate kiu ya kuweza kujua kile kilichofanyika ama kilichotendeka nyumbani kwa P'Diddy. Na ndo msala mpaka muda huu unaozidi kumkumba na sakata ambalo limezidi kuibua maneno mengi sana. Kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake, na kila mmoja sasa hivi amekuwa akimshutumu Diamond 100%, wakiweza kumwekea ile imani kwamba kilichofanyika nyumbani kwa P'Diddy ni mchongo unaojulikana kabisa kwamba tayari na yeye ameshapitiwa kama wasanii wengine wa Marekani. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.